Bana, baada ya muda mrefu sasa kesi ya Awesu Awesu na KMC, klabu yake zamani ambayo alikuwa ikitumikia takriban miaka miwili huku akipewa kama nahodha kwa heshima kubwa. Sasa rasmi ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kukaa na kuweza kumalizana kutokana na Awesu Awesu kuwakosea KMC kukurupuka moja kwa moja kusaini katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa hii leo dirisha inafungwa saa 5 na dakika 59 usiku. Sasa Simba wameposti majira ya saa 1 kamili kwamba tayari wameshamalizana na KMC, hivyo basi Awesu Awesu ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwanzoni kabisa tulimsikia meneja habari na mawasiliano wekundu wa Msimbazi Simba, anamzungumzia Ahmed Ally, alizungumza upo uwezekano mkubwa wa Awesu Awesu kuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu alionyesha performance nzuri sana siku ya Simba Day. Hivyo KMC kupitia ukurasa wao wa Instagram wamethibitisha hilo na wameandika hivi: klabu ya KMC FC inapenda kuwataarifu wana Kinondoni na wadau wa soka nchini kwamba tumefikia makubaliano ya mwisho wa mchezaji Awesu Ali Awesu na klabu ya Simba. Makubaliano hayo yamefikiwa baada ya vikao vya timu zote mbili. Awesu Ali Awesu amehudumu ndani ya klabu ya KMC kwa takriban miaka miwili akiwa kama kiongozi nahodha. Klabu inamtakia kila la heri mchezaji Awesu Ali Awesu katika majukumu yake. Idara ya habari na mawasiliano KMC Football Club tarehe 15 mwezi wa 8 2024. Hivyo tayari wameshamalizana kabisa na inaonekana Awesu Awesu hakutaka kabisa kurudi katika klabu ya KMC. Kama unakumbuka yale maneno ambayo aliyatoa kwamba ni bora tu akavune samaki Zanzibar kuliko kwenda kuchezea klabu ya KMC. Rasmi ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba, Awesu Ali Awesu.